Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa AWR Tanzania, bila shaka umzima na Mungu ameendelea kukupatia afya njema na unamfurahia. Na Daudi anasema kwamba tutafurahia siku ambayo Mungu ametupatia. Furahi. Paulo anasema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahi. Ukiona Mungu amekupatia siku nyingine, ni siku ya kufurahi. Usikubali kabisa changamoto na mahangaiko ya dunia hii yakapoteza furaha yako. Shangilia kwa sababu Mungu wetu ni mkuu na Mungu wetu anajali maisha yetu, na haidhuru kwamba kuna changamoto, lakini mwisho wake ni furaha. Bwana asifiwe sana. Pia kukaribisha katika kipindi hiki cha Tuimbe Pamoja siku hii ya leo tena, kipindi ambacho kimekuwa mbaraka kwa muda mrefu kwa watu wengi na kimesaidia watu wengine kubadilisha maisha yao na kumwelekea Yesu zaidi. Na mimi kama ilivyo ada, mtayarishaji wa kipindi Mathias Mavanza kukaribisha, na leo siku ya leo nimekuandalia kwaya nzuri ambayo itaenda kukubariki kama ilivyokuwa huko zamani. Kaa mkao wa kubarikiwa siku ya leo. Kabla hatujaendelea, hebu na tumtafute Mungu katika maombi. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana siku ya leo tena, umemwezesha mpendwa mtazamaji na msikilizaji kuamka na kuiona siku hii njema. Na siku hii ya leo tena tunakuomba uwe katikati yetu, utusaidie na nyimbo za siku ya leo nzuri kama zilivyo, zimsaidie mtu fulani kufanya upya maisha yake na zimfanyie mtu fulani kupiga hatua kuelekea wewe. Tumeomba na kushukuru kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Hasa mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kama ilivyo kawaida yangu, kabla sijaruhusu kwaya ianze kukubariki, au machache sana ya kuzungumza na wewe. Wiki iliyopita nilikwambia sifa za maombi yanayojibiwa. Nini ufanye ili maombi yajibiwe? Sema jambo la kwanza, uonyeshe uhitaji wako. Muonyeshe Mungu kwamba unahitaji. Jambo la pili, uache uovu, kwa sababu Mungu macho yake yako juu ya wenye haki. Sasa siku ya leo nakupa tena sifa zingine za maombi yanayojibiwa. Imani. Uwe na imani kama Mungu atakupatia. Ukisoma katika Waebrania 11 fungu la 6 anasema, na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana kila mtu anayemjia ni lazima aamini kuwa yupo na kwamba yeye huwapa tuzo wale wanaomtafuta kwa bidii. Imani. Bila imani huwezi kumpendeza Mungu. Usipompendeza Mungu hupati unachotaka. Lazima umpendeze Mungu, lakini kwa njia pekee ni njia ya imani. Mara nyingi tunaomba maombi yasiyo na imani, ndio maana hatupati tunachotaka. Hatutimizi mahitaji yetu kwa sababu kukosa imani. Katika Marko 11 fungu la 24 anasema, kwa hiyo nawaambieni, mnaposali na kuomba kitu, aminini kuwa mmepokea nanyi mtapewa. Amini kwamba umepokea, yani jambo la ajabu. Anasema unaposali amini umepokea, navyo vitakuwa vyenu, kitakuwa chako. Imani. Maombi yanajibiwa. Je, tunaamini neno lake na ahadi zake? Uhakika upo kwamba yeye ni mwaminifu, atatimiza. Sifa nyingine ni kusamehe. Tunapokuja kwa kuomba rehema, lazima tuwe na roho ya upendo na kusamehe katika mioyo yetu. Bila kusamehe, Mungu hakusikilizi. Soma Mathayo 6 fungu la 12, 10 na 15 anasema, na utusamehe makosa yetu kama sisi tulivyokwisha kuwasamehe waliotukosea. Kama mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe na ninyi. Lakini msipowasamehe watu makosa yao, Baba yenu hatawasamehe makosa yenu. Ukitaka maombi yako yajibiwe, uwe na roho ya kusamehe. Sisi tulimkosea Mungu, akatusamehe bila masharti, akamtuma Yesu akafa kwa ajili yetu. Na wewe ukitaka ubarikiwe, ondoa roho ya chuki, ondoa roho ya kutokusamehe, samehe na utapata. Katika Mathayo 5 fungu la 23 mpaka 24, Mathayo 5:23-24 anasema, basi ukipeleka sadaka yako mbele ya madhabahu na hapo ukakumbuka kwamba ndugu yako ana ugomvi nawe, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, nenda kwanza ukapatana ndugu yako, ndipo urudi utoe sadaka yako. Kusamehe. Umekuja kanisani na sadaka yako, Yesu anasema kwamba iache kwanza, nenda kapatana na ndugu yako, ndio uje utoe sadaka. Bila roho ya kusamehe hakuna kufanikiwa, hakuna maombi yako kujibiwa kwa Mungu. Shika hili, unabarikiwa na nyimbo za siku ya leo. Mpendwa mtazamaji, tuendelee sasa na baraka za nyimbo siku ya leo. Kama nilivyosema, nilikuwa sijatambulisha kwamba leo tunabarikiwa na kwaya ya Kimpungua SDA Church katika mji wa Singida. Kimpungua SDA Kwaya ndio inatubariki siku ya leo. Wana nyimbo nzuri zilizopangiliwa vizuri, zilizoimbwa bila fujo, na wanatuanzia na nyimbo mbili mfululizo. Kwanza wanasema tumtafute Bwana, alafu wa pili wanasema enendeni ulimwenguni. Kwanza mtafute Bwana au mfahamu Yesu, mfahamu Mungu, halafu anasema enendeni ulimwenguni mote mkawaambie watu wengine habari za wokovu. Mpendwa mtazamaji, anza barabara ya nyimbo, waimbaji, anzeni kubariki watu wa Mungu.
Tumtafuteni Bwana tungali tuna nguvu, tusichoke kumuita, yeye asikia. Wengi wetu tumemwita Bwana, lakini mioyo yetu iko mbali. Anasema sikio lake si zito, tusichoke kumuita. Wengi wetu tumemwita Bwana, lakini mioyo yetu iko mbali. Anasema sikio lake si zito, tusichoke kumuita. Tumwite Bwana karibu, atajibu kwa wakati. Tusichoke kumuita Bwana, yeye asikia. Tumwite Bwana karibu, atajibu kwa wakati. Tusichoke kumuita Bwana, yeye asikia. Tuutafuteni kwanza ufalume wa Mungu na Tusichoke kumuita Bwana, yeye asikia. Tumwite Bwana, karibu atajibu kwa wakati. Tusichoke kumuita Bwana, yeye asikia. Tumwite Bwana, karibu atajibu kwa wakati. Tusichoke kumuita Bwana, yeye asikia. Tumwite Bwana, karibu atajibu kwa wakati. Tusichoke kumuita Bwana, yeye asikia. Enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa, huyo ataokolewa. Asiyeamini neno lake Mungu atahukumiwa. Enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa, huyo ataokolewa. Asiyeamini neno lake Mungu atahukumiwa. Aaminiye na kubatizwa, huyo ataokolewa. Asiyeamini neno lake Mungu atahukumiwa. Piga kelele, paza sauti kama tarumbeta, uwaambie habari njema za matumaini. Wote wamjue Yesu wapate wokovu. Wote wamjue Yesu wapate wokovu. Piga kelele, paza sauti kama tarumbeta, uwaambie habari njema za matumaini. Wote wamjue Yesu wapate wokovu. Wote wamjue Yesu wapate wokovu. Msilale, amkeni, tangaza rehema zake kwa kila kiumbe. Tazama yupo pamoja nasi hata yote yatimie. Anayemwamini mwana wake Mungu ataokolewa. Msilale, amkeni, tangaza rehema zake kwa kila kiumbe. Tazama yupo pamoja nasi hata yote yatimie. Anayemwamini mwana wake Mungu ataokolewa. Tazama yupo pamoja nasi hata yote yatimie. Anayemwamini mwana wake Mungu ataokolewa. Piga kelele, paza sauti kama tarumbeta, uwaambie habari njema za
Yesu asifiwe sana. Yesu ametupatia agizo la kwenda ulimwenguni kote kuhubiri Injili. Mpendwa mtazamaji, usikae. Wewe uliookolewa, kumbuka una kazi ya kuambia wengine habari njema za wokovu. Usikae tu, usikae tu. Mbingu zinasikitika kuona kwamba unakaa tu, na Mungu ametupatia kazi hii kwa ajili yetu. Kwa kadri unavyomsaidia mwingine kufahamu wokovu, ndivyo unavyojikuza mwenyewe na kujengea na kusimika imani ndani yako. Basi wanakuja tena nyimbo mbili mfululizo. Wa kwanza wanasema Sabato ni nzuri sana. Sabato ni nzuri sana. Mpendwa mtazamaji, Yesu anasema kwamba Sabato ilitengenezwa kwa ajili ya mwanadamu, kwa ajili yetu, kwa ajili ya furaha yetu. Kwa kadri tunavyozidi kumkumbuka Mungu ndipo furaha yetu inakuja kwa Sabato ni nzuri sana. Sikiza wimbo huo, na vile vile wimbo unaofuatia unasema nimempata rafiki mwema. Nimempata rafiki mwema. Rafiki mwema nani? Ni Yesu Kristo. Hebu niseme maneno mengi, tuache nyimbo hizo zijieleze zenyewe. Endelea kubarikiwa.
Sabato ni nzuri sana, moyo wangu hutulia, nijapo mbele za Bwana ninapata faraja. Sabato ni nzuri sana, moyo wangu hutulia, nijapo mbele za Bwana ninapata faraja. Njoni mataifa yote, tumwabudu huyu mfalme. Ni siku takatifu, Sabato ya Bwana. Njoni mataifa yote, tumwabudu huyu mfalme. Ni siku takatifu, Sabato ya Bwana. Kwa muda wa siku sita Mungu aliziumba mbingu, nchi na vyote vikaavyo ndani yake vikapendeza. Siku ya saba kapumzika, Sabato takatifu ikawa ni ishara na Mungu wetu twapaswa tuitunze.
Mashaka nikiwa naye, hakika nina furaha tele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asante waimbaji kwa nyimbo hizo. Huo wimbo wa pili umenifurahisha, nimempata Yesu Mwokozi wangu. Yaani Yesu ndiyo kila kitu, ndiye yote katika maisha yetu. Unapokuwa na Yesu una kila kitu. Mkubali Yesu na kafara yake msalabani, wewe una kila kitu. Na mtazamaji na msikilizaji, kama ndiyo kwanza unajiunga na television ama redio yako, kipindi kilichobariki ni kipindi cha Tuimbe Pamoja, na siku hii ya leo tumebarikiwa na kwaya ya Kimpungua SDA kutoka katika kanisa la Kimpungua hapo hapo katika jiji la mji wa Singida. Kutuimbia nyimbo kadhaa nzuri sana na bado anaendelea kutuletea nyimbo nyingine. Usitoke kwenye televisheni yako ama redio yako. Saa hizi tunataka tumsikize mwenyekiti wa kwaya hii akitueleza machache kuhusu kwaya hii ya Kimpungua, ilianza wapi, imeenda wapi, imefika wapi na nini malengo yao ya baadaye. Karibu mwenyekiti wa kwaya.
Naam, kwa majina ni Vista John, ni mwalimu wa kwaya hii, kwaya ya Kimpungua. Kwaya hii inapatikana Singida na inapatikana ndani ya manispaa ya Singida, lakini eneo moja ambalo linaitwa Kimpungua. Na eneo hilo ambalo linaitwa Kimpungua basi ndilo ambalo pia kwaya hii imepewa jina lake na kanisa pia limepewa jina hilo. Kwa hiyo hii ni kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kimpungua. Kwaya hii ilianza mwaka 2015 mwishoni kuelekea 2016, na ilianza tu ikiwa na jumla ya waimbaji ambao walikuwa wamesajiliwa kwa kipindi hicho kwenye 18 kuelekea mpaka 20 hivi ambao walikuwa wamesajiliwa. Nakumbuka kipindi hicho pia ilianza chini ya mwenyekiti Bryson Zera, ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kwaya hiyo, na mwalimu alikuwa ni Msafiri Ahadiel. Kwa hiyo tangu 2015 mwishoni kuelekea 16, kwaya yetu imepitia ukuaji mbalimbali. 2017 tulifanikiwa kufanya audio ya kwanza, na baada ya kufanya audio hiyo kuelekea 2018 tulifanya video. Kama kwaya na tukiwa tuko chini ya idara ya huduma, basi pia tuna maeneo yetu ya uinjilisti, na kazi kubwa ya kwaya hii pia ni kueneza Injili. Kwa hiyo tuna eneo ambalo kila mwaka huwa tunagawanywa katika maeneo, na kwaya huwa tuna eneo letu ambalo tunalifanyia kazi. Eneo hilo tunakuwa tunaenda kwa ajili ya kugawa vijuzuu, lakini kwa ajili ya kushuhudia nyumba kwa nyumba. Tumekuwa tukiingia nyumba kwa nyumba, imekuwa ni desturi ya kwaya hii. Lakini pia imekuwa ni kwaya ambayo inahudumu katika ibada tukijihusisha katika Injili. Mipango ambayo tulikuwa nayo kwa mwaka 2023, kwanza ilikuwa ni kuhudumia eneo letu la Injili ambalo tulipewa na kanisa kama kwaya. Lakini pia mpango wa pili ilikuwa ni kurekodi audio, na mpango mwingine wa tatu ilikuwa ni kununua vyombo kwa ajili ya kwaya yetu. Katika mipango hiyo, mafanikio ambayo tumeyapata, tulifanikiwa kurekodi audio kwa kiasi, japo bado hatujaikamilisha, lakini tulirekodi nyimbo kama 3 na bado tupo kwenye mchakato wa kuendelea kurekodi. Lakini pia sehemu ambapo katika Injili tumefanikiwa kutembelea eneo letu na tumefanikiwa kulifanyia kazi eneo letu kama kwaya, Kwa hiyo hayo ni mafanikio ambayo tumeyapata, tunamshukuru Mungu kwa hayo. Hatukufanikiwa kununua vyombo, na hilo ndilo hitaji kuu la kwaya hii. Tuna upungufu wa mic, lakini kwa ujumla tuna vyombo tu ambavyo ni vya kanisa. Kwa hiyo vyombo vile vya kanisa wakati fulani unajikuta kanisa wanahitaji kuvitumia kwenye mikutano, lakini kwaya yawezekana pia wanahitaji na wenyewe kufanyia mazoezi, kwa hiyo kunakuwa na changamoto hizo. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tumekutana nazo, na ndio maana kwaya yetu basi inahitaji kumiliki vyombo vyake. Mipango ya baadaye ambayo tunayo ni kukamilisha kurekodi audio yetu, lakini pia kuifanyia shooting, kwa maana iwe imetoka sasa kwa mfumo wa video. Lakini mipango mingine ya baadaye ambayo tunayo, tuna mipango ya kumiliki vyombo, full set ya vyombo vya kwaya. Na hapo naongelea kinanda, naongelea system nzima ile ya mziki. Kwa hiyo ndivyo vitu ambavyo tunatarajia kwa baadaye katika mipango yetu. Wito wangu kwa waimbaji ambao wanatutazama na ambao wanatufuatilia sasa, tunafahamu kabisa ya kwamba kazi hii ya uimbaji au kipaji na talanta hizi ambazo tumepewa za uimbaji tulizipewa ili tuweze kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ikiwa bado tuna nguvu na bado ni vijana, yawezekana wengine hata wanaelekea ule umri wa utu uzima, wengine wazee, maadamu bado tuko hai na tunaweza kumtukuza Mungu kwa kupitia sauti zetu na sauti hizo ambazo zimebeba jumbe mbalimbali, basi tuweze kuifanya kazi hiyo ili tuweze kueneza injili ulimwenguni kote. Maana wako watu ambao wanaokolewa kupitia nyimbo ambazo tunaziimba. Basi unapohitaji kufika kanisani kwetu, njoo mpaka Singida mjini. Fika stendi kuu ya mabasi. Ukitoka tu hapo utapata kibao kinachokuelekeza kwenda Kimpungua. Na utakapofika tu Kimpungua sehemu moja hapo wanapaita center, utaona bango limeelekeza Sabato. Moja kwa moja utafika kanisani kwetu Kimpungua, utatukuta. Lakini kwa mawasiliano na kwaya hii, basi unaweza ukatutafuta kwa namba 0658 57 52 73. Lakini kwa email bado tunatumia email ya mtu, kwa hiyo pia unaweza ukatutafuta kwa email vistajohn@gmail.com. Hayo ndio mawasiliano unaweza ukatupata. Lakini pia kupitia box letu la mtaa, sanduku la barua 46 Singida. Karibuni sana kanisani kwetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana mwenyekiti, mpendwa mtazamaji, tuwaombee wanakwaya hawa. Eneo la Singida ni eneo linahitaji kazi sana za kufanya, na eneo gumu kidogo kupitia Injili, lakini Mungu amewachagua kwaya hii ya Kimpungua kufanya kazi yake ya Injili. Tuendelee na mbaraka wa nyimbo siku hii ya leo, na wanatuimbia wimbo mmoja unaosema safari ya kwenda mbinguni. Safari ya kwenda mbinguni. Mpendwa mtazamaji, tunasafiri katika dunia hii, lakini makao yetu ni mbinguni. Hapa sio, sisi ni wasafiri na wapitaji tu. Tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Safari yetu ya kwenda mbinguni. Barikiwa na maneno ya wimbo huu.
Safari ya kwenda Zake ni njema sana, zinanipa faraja. Makao yameandaliwa kwa ajili yangu, natamani kuishi milele. Habari zake ni njema sana, zinanipa faraja. Makao yameandaliwa kwa ajili yangu, natamani kuishi milele. Dunia tuliyonayo ina magonjwa ya kutisha yasiyotibika kwa dawa, mwisho wake ni mauti. Dunia tuliyonayo ina magonjwa ya kutisha yasiyotibika kwa dawa, mwisho wake ni mauti. Habari zake ni njema sana, zinanipa faraja. Makao yameandaliwa kwa ajili yangu, natamani kuishi milele. Habari zake ni njema sana, zinanipa faraja. Makao yameandaliwa kwa ajili yangu, natamani kuishi milele. Tulia rafiki kwa Yesu, si mbali tutakutana ng'ambo ile yenye bandari, ni furaha ya ajabu. Tulia rafiki kwa Yesu, si mbali tutakutana ng'ambo ile yenye bandari, ni furaha ya ajabu. Habari zake ni njema sana, zinanipa faraja. Makao yameandaliwa kwa ajili yangu, natamani kuishi milele. Habari zake ni njema sana, zinanipa faraja. Makao yameandaliwa kwa ajili yangu, natamani kuishi milele. Habari zake ni njema sana, zinanipa faraja. Makao yameandaliwa kwa ajili yangu, natamani kuishi milele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana waimbaji kwa wimbo huo. Mtazamaji, kumbuka kwamba tuko safarini. Ogopa sana usije ukaachwa. Usije ukaachwa. Mungu anataka wale watu ambao wako tayari kumpokea. Wanatuimbia nyimbo zingine mbili. Asubuhi njema imekaribia, halafu kuna mahali pazuri. Nyimbo zote zinatuambia kuhusu nchi mpya. Tutafika katika dunia hii, lakini asubuhi imekaribia. Usiku umeenda sana, asubuhi imekaribia. Muda si mrefu tamuona Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme akipasua anga na kuja kutuchukua kwenda mbinguni. Kuna mahali pazuri. Waimbaji, karibuni.
Natamani isiwe ndoto, itakuwa ni shangwe kuu isiyo kifani, kunyakuliwa kwenda juu tukiwa ni washindi. Natamani isiwe ndoto. Jiandae ndugu kumpokea atakapokuja siku hiyo Yesu. Rekebisha matendo yako, una nafasi ajapo akute utayari. Jiandae ndugu kumpokea atakapokuja siku hiyo Yesu. Rekebisha matendo yako, una nafasi ajapo akute utayari. Itakuwa ni shangwe kuu isiyo kifani, kunyakuliwa kwenda juu tukiwa ni washindi. Natamani isiwe ndoto, itakuwa ni shangwe kuu isiyo kifani, kunyakuliwa kwenda juu tukiwa ni washindi. Natamani isiwe ndoto, itakuwa ni shangwe kuu isiyo kifani, kunyakuliwa kwenda juu tukiwa ni washindi. Natamani isiwe ndoto. Kuna mahali pazuri tutakapopumzika, tutakapomaliza kazi zote duniani. Makao yameandaliwa kwa wale washindi wote, wataingia kwa shangwe mji ule wa mbinguni. Kuna mahali pazuri tutakapopumzika, tutakapomaliza kazi zote duniani. Makao yameandaliwa kwa wale washindi wote, wataingia kwa shangwe mji ule wa mbinguni. Tutakuwa warithi pamoja na Yesu juu.
Magumu tuliyopitia
Hatutakumbuka tena, tutaishi naye milele zote. Tutakuwa warithi pamoja na Yesu juu.
Tutakuwa Magumu tuliyopitia
Hatutakumbuka tena, tutaishi naye milele zote.
Katika dunia hii, jina lake litadumu kitabuni juu mbinguni. Heri wenye moyo safi watamwona Mwokozi siku ile akirudi kuchukua wateule. Yeye atakayeshinda katika dunia hii, jina lake litadumu kitabuni juu mbinguni. Heri wenye moyo safi watamwona Mwokozi siku ile akirudi kuchukua wateule. Tutakuwa warithi pamoja na Yesu juu.
Magumu tuliyopitia,
Hatutakumbuka tena, tutaishi na Yesu milele zote. Tutakuwa warithi pamoja na Yesu juu.
magumu tuliyopitia,
Hatutakumbuka tena, tutaishi na Yesu milele zote. Tutakuwa warithi pamoja na Yesu juu.
magumu tuliyopitia.
Hatutakumbuka tena, tutaishi na Yesu milele zote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji, bila shaka unajiandaa kuingia mbinguni. Chunga imani yako. Yesu anasema, tazama naja upesi. Shikilia ulicho nacho, shikilia imani yako mpaka mwisho, ili uwe miongoni mwa wale watakaochukuliwa kwenda mbinguni. Mpendwa mtazamaji, kipindi cha Tuimbe Pamoja leo kinafika mwisho, na nataka kuambia tu kwamba mwisho wa kipindi kimoja cha Tuimbe Pamoja ndio maandalizi ya kipindi kingine. Wiki ijayo tena atakuletea kwaya nzuri itakayobariki roho yako. Alika rafiki, alika ndugu yako, tubarikiwe sote. Na mimi sina la ziada. Kama ilivyo ada, ni mimi Mathias Mavanza, mtangazaji wa kipindi hiki, kwa heri. Lakini waimbaji hawa wanatufungia na wimbo unasema Tumo Safarini.
Tumo safarini ndugu, twaelekea juu mbinguni. Njia tunayopitia imejaa vikwazo vingi, magonjwa, shida, tabu, njaa, vifo vyatutesa. Safari imekuwa ngumu, hata tunakata tamaa. Tumo safarini ndugu, twaelekea juu mbinguni. Njia tunayopitia imejaa vikwazo vingi, magonjwa, shida, tabu, njaa, vifo vyatutesa. Safari imekuwa ngumu, hata tunakata tamaa. Tusife moyo wapendwa, tukaze mwendo tufike kwetu, makao yetu ya raha Yesu ameandaa. Yapo safari ni ngumu, vikwazo vingi vyatusonga, tusijerudi nyuma tena, tusonge mbele, Tusife moyo wapendwa, tukaze mwendo tufike kwetu, makao yetu ya raha Yesu ameandaa. Japo safari ni ngumu, vikwazo vingi vyatusonga, tusijerudi nyuma tena, tusonge mbele, tutashinda. Tumtazame Mwokozi aliye mwanzo wa safari. Magumu tuliyonayo kwake yatarahisishwa. Amani, furaha na raha, faraja itapatikana. Shida zote tutasahau na tutasafiri salama. Tumtazame Mwokozi aliye mwanzo wa safari. Magumu tuliyonayo kwake yatarahisishwa. Amani, furaha na raha, faraja itapatikana. Shida zote tutasahau na tutasafiri salama. Tusife moyo wapendwa, tukaze mwendo tufike kwetu, makao yetu ya raha Yesu ameandaa. Japo safari ni ngumu, vikwazo vingi vyatusonga, tusijerudi nyuma tena, tusonge mbele, tutashinda. Tusife moyo wapendwa, tukaze mwendo tufike kwetu, makao yetu ya raha Yesu ameandaa. Japo safari ni ngumu, vikwazo vingi vyatusonga, tusijerudi nyuma tena, tusonge mbele, tutashinda. Tusife moyo wapendwa, tukaze mwendo tufike kwetu, makao yetu ya raha Yesu ameandaa. Japo safari ni